Nchini kuorodhesha mahuntha kwenye kikundi cha watu wanyonge katika jamii. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa kaunti ya Kisii, kamishna wa KNCRH Jacqueline Ingutia aliangazia changamoto zinazowakumba mahuntha ikiwemo ukiukaji wa haki zao.
Jamii ya watu wa jinsia ya Kihuntha sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya kutoa ombi litakalowapa utambuzi kama watu wanyonge katika jamii. Ombi hili linalenga kumaliza ubaguzi na udhalimu unaowakumba. Kulingana na sensa ya mwaka 2019, idadi ya mahuntha nchini ilikuwa 1524, kukanusha mtazamo kuwa watu wa jinsia ya Kihuntha hawamo nchini.
The information that was out there that Kenya has no intersex persons is false. So the information is that they live amongst us. The challenges that they experience inhibit their realization of rights.
Gloria Luhungi ambaye ni mmoja wa jinsia ya Kihuntha nchini alielezea shida anazopitia na jinsi hali hii ilichangia kusambaratika kwa familia yake.
My mom wanted that to be done so that I can be a boy. So that brought some arguments between my parents whereby they broke up, and I was raised by my mother. And when it reached 2009, my mother died when I was in Form 1, and that's when my dad rejected me. So after my dad rejected me, I was raised by my grandmother.
Kamishna wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu Gladys Ingutia aliyaomba mashirika husika kuweka mikakati maalum itakayohakikisha ustawi wa jamii ya mahuntha nchini.
There are cases that have been reported to us, and the numbers were high during the COVID period because we were doing monitoring. We had cases of intersex persons losing their jobs. We had cases of intersex persons being thrown out of their house because they were not able to pay rent. And we did an advisory to the Ministry of Labor requesting them to include intersex persons under the cash transfer programs.
Watu wa jinsia za Kihuntha angalabu hupitia unyanyapaa na ni tumaini lao kuwa ombi lao kwa serikali litaweza kusikizwa ili wakubalike inavyostahili katika jamii. Julie Ongaki, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake Julie Ongaki imetuzalishia akiba ya neno.